Ndugu ya Yesu ni mbaya. Sasa yeye walezi Stephen Kalonzo Musyoka ndio Yesu original. Huyu ndio Yesu. Bwana, mimi naambia niko hapa Jacaranda. Huyu Raila mwenye tunamuona, mafikirio ya Raila na mafikirio ya Stephen Kalonzo Musyoka ni kama mchana na usiku. Mr. Speaker, kuna wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Unaweza sema Raila ni mbaya, Raila ni mbaya, lakini akikuja Nairobi sijui kuna kitu anamwagaga. Hata kama Raila alikuwa mbaya aje, wacha afike mafuta. Umesahau, unaiba tu Raila. So hata nyinyi mnapiga mdomo hapo, oh, ati Raila Amolo Odinga akisupport William Samoei Ruto. Mr. Speaker, William Samoei Ruto alisupport Raila Amolo Odinga 2007, hata kama tuli lose, lakini Raila Amolo Odinga alipata kura mingi Rift Valley 2022. Tukasahau, tukachukua mandugu zetu kutoka Mount Kenya, hata kura 8 Raila hakupata.
Omosh wuo.
So hadi sasa hivi unataka kutuambia ati Raila Amolo Odinga asupport William Samoei Ruto na watu wa Mount Kenya, na wanasemaga ati hatupigage kura, kumbe hao ni wapigagi kura, wapigagi kura kila mara mdomo tu, oh Raila Raila. Hata saa hii enda Mount Kenya, pate mzee mwenye kwa 90 years, mwambie story ya William atakuwa hivyo tu. Ilikuwa wakati ya Raila. Akisikia tu Raila, mama mzee hata mwenye apigagi kura, Raila ni mbaya. Saa hii pia wasaa mwaka tewa huko, Ruto ni mbaya. So watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya,
Yes.
musupport Stephen Kalonzo Musyoka asubuhi na mapema, mutaanguka, mutaanguka, mutaanguka.
Hatuwezi.
So Stephen Kalonzo Musyoka sio mgeni, wote wanatembea na William Samoei nani, Stephen Kalonzo Musyoka, wakora wote. Nuru Okanga pia ni mtu wao. Waititu huyu mwenye alikuwa wa Jubilee, Jeremiah Kioni. Ati bado mnatuambia hapa ati bwana, mimi sikuwa nataka William Samoei Ruto, lakini hata kama sitapiga kura, nimejua hata kama sitapiga kura Ruto atawin, na nimekuambia hapa mchana.
Kuna swali pale.
Ile swali nauliza, Ruto asimame hapa, anataka president. Watu wasimamishe punda hapa, inataka president. Wewe utapigia nani kama unatumia akili?
Akaa chini.
Sasa unauliza swali gani? Hiyo ni swali?
Mimi napigia hiyo.
Wewe ni punda.
Hiyo si swali wewe.
Hiyo ni swali nasema. Haya, amesema Raila support William Ruto na watu wa Mount Kenya support Kalonzo.
Omosh, Omosh.
Nani atachukua hiyo kiti?
Focus weche ni weri bwana no.
Kalonzo atachukua mapema sana.
Kik idwoki kata wach achiel.
Chana, huyo ni mlevi.
Ni swali nauliza.
Wuondino kiwinjo kata weche
Asante sana Mr. Speaker. Mimi ni Mkenya na nilisema madhara iko Kenya na kuna inafaa wapeleke madhara upimwe akili yao. Mtu anakuja kwa mbele ya watu ananiuliza ati Stephen nani Ruto asimame na punda. Pumbavu wewe. Punda gani? Bwana, nakwambia wewe mzee kuja kuja kuja. Bwana, hakuna mtu muongo hii Kenya kama William Samoei Ruto. Na Ruto anaweza kudanganya akwambia Ngojeni tu ifike 2026 hapa. Ataambia uongo, msahau zile zote alifanya mbaya. Ruto, hakuna mwenye kuna propaganda kama William Samoei Ruto. Siasa inataka akili, Kalonzo hana akili. Siasa inataka unaona mbele. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kwa wala hawezi, huyu hawezi. Anasema atalinda kuya na nyuki.
Kuna swali pale.
Ah.
Kesho leta hiyo swali tena unashupa.
Kesho. Kesho. Ah, Mjoko.
Yes.
Bana donji wuo bwana.
Swali za punda hizi.
Niko hapa, niko hapa.
Tena punda.
Anada wuoyo kare mano wadonjo.
Nataka kuuliza member kwa floor. Huyu member alituambia 2027 Ruto hawezi kuwa president na atachaguliwa na ulituambia labda mtu wa Mathare.
Songea hapa. Tusonga hapa.
True. Yes, wewe ulisema hapa kwa floor.
Nilikuambia, nilisema tuendelee,
Politics are dynamic.
Kwa floor hapa
Politics ni dynamic, ina change.
Politics is dynamic, enda ukae chini.
ukatuambia labda mwenda wazimu atachaguliwa ni
Oya, politics ni dynamic, ina change.
oya, nilikuwa mwendo wa simu.
Order, okay, order, okay.
Nilikuwa mwendo wa simu, nimepona. Hebu kaa chini sasa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, bwana, siasa ni nini? Raila Amolo Odinga alisema mkono ya William Samoei Ruto ni chafu, hawezi msalimia. Sasa hii gusa Ruto, si gusa Ruto, Raila kupiga. So Mr. Speaker, siasa huwa ni vitu vya kuchange, na sasa usiweke kwa roho, weka kwa lungs. Sasa weka kwa roho utakufa mapema, lakini hii ya Kalonzo naweka kwa lungs, hawezi kuwa president ya hii Kenya, Mr. Speaker.
Mjukuu.
Almost Jakababa 1 hour.
TikTok mar mama u.
Oh, lakini kusema tu kweli, kuna bado mnasemaga watu wajinga waliisha Kenya.
Wako wengi sana.
Wajinga bado wako Kenya wengi.
Tena zaidi.
Dhina kucho, ino kigo misara ni.
Oya, cheki, oya.
Ng'amo kata watu tilaro gang'o.
Niko nataka kwa bed, nataka two bedroom na kwa
Dong bunge oserumo mok TikTok ok udhi.
Hey,
Ok
single
hii ni TikTok, so muende.
udhi. Hii ni TikTok kaeni.
Ni wako ka. Achana hii yetu hii.
Eh.
Si yenu ini.
Wachana na
So Mr.
Mbona wanasanyana wanataka kuona wale wanacheka.
Speaker, hapa tuache kitu ya kwanza, atuache madharau.
Eh.
Hata kupewa nafasi uongee hapo huwezi ongea. Mambo yangu ya TikTok inakuhusu nini?
Wachana nayo usitaje.
Omosh ongea. Omosh. Achana naye. Ongea.
Achana na huyo.
So Mr. Speaker, mimi nilikuwa nadhani watu wajinga waliisha Kenya, lakini wajinga bado ndio wengi. Mtu amekoma akili, ata bado anasema ati atapiga kura juu ya mtu mwingine.
Juu ya Mkikuyu.
Hiyo ni nini?
Tuko Kenya gani hiyo? Na leo kwa hii mambo ya ODM ndio nilijua watu ni wajinga, ni watu wa kusahau.
Eh, hawa.
Waambie Mo.
Watu wamekimbia kama swara,
Umetumika hapa vibaya sana. Watu wanafikiria walikuja hapa kwa bunge, wanafikiria hao ndio walitangu. Vitu mnafanya.
atienda hivi unaenda, enda hivi unaenda, muda kuangi anakuita leo anakupea 140
Kwani Magoba atakupea pesa ngapi? Amekupea 300 300. Hata umeshatumia yote.
hakuangi.
Na mimi kitu nawaambia, Magoba hawezi panga Babu Owino.
Sasa hivi unaitwa
Magoba hawezi panga Babu Owino.
ati unaitwa
Bwana ukitama huyo bwana.
Mr.
Magoba hawezi panga Babu Owino.
Speaker, bado kuna wajinga Kenya wako, na mimi nimeshangaa pale Sunday Kisumu
Godhegi malachegi.
Wagodhe kabisa.
Oui.
wameamka asubuhi wako kwa barabara ati Ruto, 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 unapewa 200. Kumbafu wewe.
Mtu alituua Wajaluo hadi kwa nyumba, mtu ambao kaenda maandamano.
Not okay.
Then unakuja kupanua mdomo hapo nini?
Hii mambo unakuja bwana
Waambie.
Bwana. Ona.
bwana, simwache niongee.
Ongea, ongea. Ndio moja.
Mambo unakuja hapa ati kura ya machungu, ati tunapiga kura juu ya Mount Kenya. Uliza watu wa Mount Kenya, unajua kupiga kura ati utaki mtu sasa inawasaidia na nini?
China waraba.
Na hii ni mzigo yao tunabeba.
Yes.
Hii mzigo sio yetu, ni yao. Tuoke na theme, si uchawi, ni maombi. Sasa hii Ruto si uchawi na sio maombi. Mzigo yao tumebeba. Ikifika 2027 Bado unasema Ruto, Raila, Mudavadi, mtu yangu, wewe ni kumbavu. Mimi naweza hesabu vitu yenye Ruto amefanya hii Kenya, vitu tano yenye naweza sitamsahau nayo. Anafanya kazi, nyumba zimebomolewa,
Kuuana.
Ruto amefanya kazi. Gen Z wamekuja wakasema, oh, sisi ni leaderless,
Faceless.
faceless.
Gova.
Baba akaingia, mimi ndio leader. Maandamano ikafanya nini? Kaisha. Sasa ni leaderless. We leaderless. Oh, sawa. Haina shida. Endeni maandamano. Mbona mnatuambia hapa ati mtu alitoka tu ati chua bwana. Ukisikia mtu bwana anasema ati hawa watu wote, mwanasiasa yoyote ni mkora.
Eyawa.
Hakuna mwanasiasa mzuri. Hata uchukue hata baba yako saa hii useme usimame, mpe siku mbili. Imefika mambo ya ukabila. Nimeona leo watu wamebeba hapa kama swara. Semeni sisi ni watu ODM. Kumbafu wewe. Unatolewa kwa nyumba, unakosa kuenda kazi yako. Ati unakuambia ati enda upigie nani kura. Inakusaidia na nini? Inakusaidia na nini? Wewe umekosa kuenda kazi. Umepea 140. Umepanga line. Tutachanuka kili. Tutachanuka lini? Na mnasemaga sisi tumerogwa. Wallahi billahi sisi Wajaluo tumerogwa.
Eyawa.
Tumerogwa zaidi. Na mwenye alituroga
Alikufa.
Ruto alikuwa mbaya, Ruto mbaya. Ruto ni mbaya. Wacha Sunday Ruto aingie Kisumu. Ai, hajafanya dhambi. Ruto ati Raila alisema Ruto ni mzuri. Wajenga. Ruto, Ruto, Ruto. Mwenye alituroga. Hakuna serikali yenye watu wamekufa kama serikali ya William Samoei Ruto.
Kama hii.
Hakuna serikali wendawazimu kuwa wengi
Kama ya Ruto.
kama serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna serikali machokora wameongezeka kama serikali ya William Samoei Ruto.
Disco.
Hakuna serikali yenye watu hawaui serikali ya William Samoei Ruto.
Eyawa.
Girlfriend yangu alitoroka.
Na bado mtu anakuja kusema ati William Samoei Ruto tano tena. Ati tunapiga siasa ya machungu. Hawa watu wote waende nyumbani. Waende nyumbani wote.
Wazege wote.
Sasa tunachukua lawama zote tunaweka Mount Kenya.
Pita yawa.
Sasa hivi umeona kitu amefanyia Gachagua. Gachagua ni raia kama mimi Moshi.
Eyawa.
Polisi alikuwa nayo juzi.
Wote wametoroka.
Zote Ruto amechukua. Kalonzo akawekwa lockdown. Ukijaribu kwenda kwa kanisa utajua hujui. Atoe kwa nyumba sasa hii. Serikali ya William Samoei Ruto. Udikteta. Akachukua akaleta pikipiki. Ukiongea na simu chwa. Pikipiki gurumi, simu imeenda. Serikali yake. Unashuka tu pikipiki, unaongea na simu, usiki. Wewe serikali ya Uhuru uliona hizo mapikipiki.
Kuwa. Kwanza hata mlima iwezi enda.
Pikipiki ya black.
Amepata oda ya simu ya second hand, kuchukua pikipiki.
Serikali watu wanadance angla kama
Serikali wote wamechanganyika wote. Sasa serikali ya Ruto umeona mtu mnono. Ukipata mtu mmoja farapara kwa madhara pimu akili yake kama ni normal.
Eyawa.
Na kuna mtu mjinga hii Kenya kama Francis Atwoli.
ni mjinga zaidi
Eyawa.
Akipata pesa wanawake.
wanawake.
Anaongeza
Mzee na huyo sijui mnasemaga ati Raila sijui ameroga Wajaluo. Nyinyi walio pia mmeroga na Atwoli. Serikali zote huyu mtu wako. Kipata after 5 years anaoa.
Eyawa.
Rika ya mtoto yake.
Jenzi.
Kwani hapa kwa nafasi ya Atwoli iliundwa tu Atwoli peke yake? Ni yeye peke yake ako hii Kenya. Ni yeye peke yake yako. Ameweka hiyo tumbo yake.
Hawa wazege.
Anasema anaenda kotini, maseneta. Nyinyi mwenye mta defense huyu Atwoli. Maseneta tunawapima.
Waambie wazege hatuwanauo.
Ya mwisho nikamalizia second 30 Mr. Songa, Mr. Bunduki, Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes.
Nilisema hii Kenya kuna wenyewe, na party ya ODM pia
Iko na wenyewe.
Ya mwenyewe.
kuna wenyewe.
Hawa.
Ukitoka asubuhi umechukua samba, umechukua jembe na mahindi, unaenda kuweka kwa udongo. Hiyo ndio wewe ni samba, wewe ndio, hiyo ndio ODM, ni samba ya mtu. Wewe ni mahindi
Mwanakulima.
unapandwa, wewe ni mahindi unapandwa. Na nilisema hapa asubuhi hakuna chaguzi itafanyika.
Hata mimi niliwaambia.
Niliambia asubuhi hakuna chaguzi yenye itafanyika.
Uliwaambia.
ODM kuna wenyewe nani?
Ndio hiyo uliwaambia kweli.
ODM kuna wenyewe.
Asubuhi saa 4.
Hakuna chaguzi itafanyika. Hawakusikia. So saa hii hatutaki mambo mingi, hatutaki ukabila. Bora tu watu waende nyumbani. Usipigie William Samoei Ruto kura atujupendi watu Mount Kenya.
Yes.
Si ukabila. Liza wa Kikuyu, ukabila ni nini? Ruto jana alisema alikuwa Kondele akatenga. Yeye akisema kitu hiyo amefanya already, akitoka hapo so unajua anafikiria sisi ni mang'ombe.
Ametenga.
Uongo, tunajua hiyo kitu ameongea hapo nimeisha.
Ndio.
Akisema nitawafanyia, unasema yes, umefanya.
Sawa, asante sana.